Wapendwa, nimerudi tena kwenye kipindi sasa cha pili. Naamini kwamba mnaendelea kuelewa hii ni mada, si mada ambayo ni ngumu zaidi sana. Na mtaenda kumjua na tayari mmeshamjua, mnaanza kumgundua vizuri huyu ambaye ni mtoto wa Ibilisi. Mtoto kabisa wa Ibilisi, mtoto wa Shetani. Moja kwa moja mnaanza kumjua moja kwa moja. Wapendwa, kumrazi. Nilikuwa nachukua kwanza kompyuta kidogo. Sasa tumekuja kuona kwamba Isaya yeye alionyeshwa vizuri. Alionyeshwa namna Kristo alivyopigwa, alionyeshwa namna alivyoteswa, alionyeshwa namna sura yake ilivyoharibika. Na hayo yote kwelikweli anapenda kuonyesha kwamba Kristo sio kama jinsi wanavyomuonyesha kwenye huu msalaba wao ambao wanamuweka kwamba alipigwa kwelikweli hadi sura ilibadilika. Yaani hakujulikana kama ni mwanadamu ukimwangalia kwenye sura. Kama jinsi maandiko yanavyosema, ndivyo tulivyosoma. Walimtoa ndevu, walimtoa kumngoa ndevu. Yote hayo tumeyasoma hapa ndugu zangu. Mgongo wangu niliwaachia walionipiga, mashavu yangu walizing'oa ndevu zangu. Yaani ina maana kwamba alikuwa na ndevu, hata sijui labda hizi kama vijana wetu wanavyoweka, labda ndio namaanisha, kwa sababu ikiwa kuna ndevu pia hata kwenye machavu, yani ni zile ambazo wanaweka hivi, hazikuwa hivi. Unaona ndugu zangu. Kwa hivi vitu vyote vilitendeka. Sasa inakuwa namna gani hao wanaokuja kutuambia kwamba sijui mwanamke alileta kitambaa. Sasa wakati alipoleta kitambaa moja kwa moja ikakuja kuonyesha namna gani sura yake ilivyokuwa. Kitambaa wanaweka moja kwa moja, Kristo amekuja kuonekana kwamba alikuwa hivi. No, hapana. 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 Sio hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio maana Kristo wa kweli alipokuja alisema kwamba kutakuja akina Kristo wa uongo, nao watawadanganya walio wengi. Na huyo mnayemuona huyo anayeitwa Jesus, ambao ametafsiriwa Kiswahili kwamba ni Yesu, ni mmoja kati ya hao Wakristo wa uongo ambao wanasema kwamba amekuja miaka 2000 iliyopita. Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Watu waambie ni sehemu ambapo imeandikwa hiyo. Imeandikwa wapi? Huyu ni mmoja kati ya hao, lakini nyinyi mnasema kwamba oh, sijui haya mafundisho, oh, wewe ni mpinga Kristo, wewe nani? Wapinga Kristo mko nao, mnaenda kanisani kila wakati, mnaenda kuabudu shetani. Mimi hiyo ni ukweli, huu ni ukweli. Huu ni ukweli, mnaenda kuabudu ni shetani. Alafu tena mnasema kwamba sisi tunaosema ukweli kwamba sisi ndio wapinga Kristo. Sasa mzaliwa wa pili Zouloula100 kwamba yeye ndio mpinga Kristo. Amekuwa mpinga Kristo kwa kitu gani? Kwa nini? Kitabu cha Isaya sura yake ya 53 mstari wa pili nasema, maana mbele yake Mwenyezi Mungu mtumishi wake alikuwa kama mti mchanga, kama mzizi katika nchi kavu. Hakuwa na umbo wala sura ya kutupendeza, wala hakuwa na uzuri wowote wa kutuvutia. Nasimama kwanza hapa wapendezaji, halafu naingia ndani. Naamini kwamba hapa kuna mambo yaliyo ya kutosha sana ya kuongelea. Kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba huyu anayeongea hapa ni Yeremia. Yeremia alikuwa katika maono. Hayo mambo ambayo tunaongea hapa, Yeremia aliyaona. Yeremia aliyaona. Sasa ikiwa Yeremia aliyaona, yeye wakati, maana unaposoma utafikiri labda ni Yeremia anayeongea. No, Yeremia haongei hapa. Yaani Yeremia ni namna, yani ni kama vile anawanukuu wale watu waliokuwa wakiongelea kuhusiana na kudumani mulamba kuhusu Kristo. Yaani ni kama vile ananukuu gisi walivyokuwa wakiongea kuhusu Kristo. Sijui kama inaeleweka. Sasa hao watu hao wanaojiita watu sijui wanadamu wanasema kwamba kwa mujibu wao hawakuona uzuri wowote. Wanasema kwamba Kristo hakuwa na umbo nzuri, sijui sema alikuwa na umbo hakuwa na umbo wala sura ya kuwapendeza. Yaani umbo lake halikuwapendeza, sura yake haikuwapendeza, wala hakuwa na uzuri wowote wa kuwavutia wao. Lakini unatakiwa kuelewa ni kwamba huyu anayeongea hapa si Yeremia. Yeremia ananukuu wale watu waliokuwa wakisema hivyo kuhusiana na Kristo. Lakini haijamaanisha kwamba Kristo hakuwa na sura nzuri. No, Haijamaanisha hivyo. Kristo alikuwa na sura nzuri, na mtaniuliza Imani ulimuona? Mzaliwa wa pili anasema hivyo, kwanza ni mdogo wake, anajua na anasema hivi. Lakini wao hawakuona kwamba sura yake ili haikuwa inawafurahisha. Muonekano wake haukuwafurahisha. Sasa mjiulize kwa nini haukuwafurahisha? Kwa nini? Kwa nini hawa wanadamu waliona kwamba Kristo hakuwapendeza? Hakuwa mzuri kwao? Yaani kwa nini? Kwa sababu alikuwa mweusi. Yeah. Na wao sio weusi. Hawakuwa weusi. Sijui kama inaeleweka. Hakupendeza, hakukuwa muhimu, yani sura, yani hakuna kitu ambacho waliona kwamba ni mzuri kwake. Maana alikuwa ni mweusi. Na hayo tutaenda kuyadhibitisha ndani ya maandiko ili kuonyesha kwamba kipindi hicho walikuwa wanawadharau watu weusi. Hawakuwa wanaona kwamba weusi kwamba ni wana umuhimu wowote. Ingawa hata leo kwa muda huu ndivyo ilivyo tena. Tutaenda kuonyesha, na ndio hicho kilicho. Mweusi akigundua hata kitu fulani, hawawezi wakaandika kwamba ni mweusi ndio aliyegundua kitu fulani. Marekani hiyo, vitu vyote karibu vyote ambavyo teknolojia yote ambayo imegunduliwa huko ni weusi ndio walifanya hivyo. Lakini utakuja kuona kwamba historia inaandika wazungu, wazungu, wazungu. Ujiulize sasa weusi walitoka wapi? Hii ninayowaambia hii. Mnafikiri kuna wengine ndugu zangu ambao wanachanganyikiwa zaidi sana. Wanachanganyikiwa kabisa wakati nilipokuwa naweka hizo post kwenye Facebook za kuonyesha teknolojia ambayo weusi waliokuwa nazo. Kwa mfano wanatengeneza hata nani, weusi walikuwa wanatengeneza hata nani gari za kuruka angani. Yaani watu hizi zingine wanasema namna gani? Mtu anapaa angani na wanatengeneza hizi siku wanaanza kuvitengeneza na wenyewe wazungu kidogo kidogo. Watu wanaruka, yani nani gari zinaruka. Nitawapatia tu mfano kidogo. Sijui kama kuna baadhi yenu ambao wameshawahi kuona filamu inayoitwa Black Panther, ile ya Wakanda. Sijui kama kuna watu ambao wameshaona hiyo Black Panther as a Wakanda. Hiyo ni filamu ambayo ilichezewa, yani kwa mujibu wa filamu ilichezewa barani Afrika, yani Afrika Australia, yani Afrika ya kusini kule. Hapana Afrika kusini Afrika ya yani kusini mwa Afrika tuseme. Na nikisema Afrika kusini watu wanaona South Africa. Yani Afrika ya kusini. Kwa sababu kuna Afrika ya kati, Afrika ya kusini, kuna Afrika ya mashariki, msimu unajua kaskazini. Hivyo ndio namaanisha. Mimi naongelea kuhusiana ile historia yote ambayo imechezeka kwenye hiyo filamu. Kuna ni uongo ya kutosha. Lakini kuna kitu kimoja tu ambacho mnaweza mkachukulia kwenye hiyo filamu. Kitu kimoja tu. Ile teknolojia. Ile, mnaona ile teknolojia ile? Mnaona zile ndege ambazo ile teknolojia yote ambayo mtaona ile. Ile ni teknolojia ya watu weusi, lakini ile sio kitu. Ile sio kitu. Wakati naposema kwamba Waafrika, aidha watu weusi walikuwa na akili, na jiulize kwanza hao watu hao ambao walianza hayo mawazo ya kucheza vile na kuonyesha mambo yaliyokuwa barani Afrika kipindi zamani na ile teknolojia ambao walikuwa nayo. Muangalie wale ambao waangalie, sio kwa maneno hasa filamu gisi inavyochezeka ni mambo ya kishirikia kishitani zaidi sana mengine, lakini nasema kuhusiana tu na teknolojia tu ambayo wameonyesha kidogo mule. Tu hiyo tu ni teknolojia ya mtu mweusi, na ile sio kitu. Ile mnayoona kwenye filamu ya nani ya Black Panther sio kitu. Ni ya wanoni, ni si watu ambao wasiojua hata lugha ndio wanafanya vile kwa vile. Kwa hiyo mambo tunayoyaongea sio kwamba ni mzaha. Wazungu walifanya kazi, walibomoa vitu. Hamjui ndugu zangu. Lakini mweusi unapomwambia kwa wakati huu hawezi akaelewa, hawezi akakuelewa na hawezi akakuamini, maana anapoangalia anasema kwamba yeye hana akili, kwamba yeye ni makaku, ni bodomo chimpanzee, sijui yeye ni nyani. Ni nani alikwambia wewe ni nyani? Yes, walisema hivi kwamba tulitoka kunyani. Ulitoka kunyani, nani alikwambia kwamba mlitoka kunyani? Yes, walisema, walitufundisha kwa masomo. No. No. Ikiwa sisi tulitoka kwenye nyani, sasa wanasema kwamba mweusi alitoka kwenye nyani. Sasa kwa nini kuna nyani wengine ambao bado wapo na mikia? Kiukweli nyani wengine wasingelionekana. Hata na hizo ni teori, ni mafundisho ya kishetani. Huyu ambaye anajiita Darwin, ambaye aliingiwa na shetani kuja kusema kwamba watu walitokana kwa nyani. Na nyinyi na sisi tunaenda shuleni tunasema yani hivyo, alafu tunapata alama tunaenda, niko na diploma, n'importe quoi. Historia ambayo tunasema kwamba sisi tumeshakuwa huru. Tumekuwa huru kwa kitu gani? Uhuru wetu ni wa kitu gani?
Wakati historia zote ambazo tunapata shuleni zao ni mababu zao wazungu wa koloni ndio tunapata huko. Na wazee wetu ambao wamefanya mambo ambayo ni ya muhimu zaidi sana katika bara letu la Afrika hatujui hata. Alafu tunasema kwamba oh, sijui sisi tumeshakuwa nani? Tumekuwa huru. Uhuru wa namna gani ndugu zangu? Wakati tunaongea lugha zao. Tungali tunaongea lugha zao. Unapoongea lugha, yani kwa mfano wewe haujui lugha yao, unaonekana kama vile wewe yani haujui elimu, sijui labda wewe au kusoma nini? Wanataka wazee wetu yule akusoma yuko illiterate, yani wanasema analphabet, yani mtu ambaye hakusoma na vingine. Hakusoma, unapenda asome nini? Asome kitu gani? Aseme Kiingereza, aseme Kifaransa? Njoo aonekane kwamba amesoma. Hana haja ya hiyo. Wazee wetu muache kimya, watulie, wana asili, wana sayansi ambayo inashinda hizo zote zenu za ovyo ovyo, za kwenda za abomination za baadaye watu kwa ajili ya kufikiria mambo ya ajabu ajabu, wanaume kwa wanaume wanaanza kuoana. N'importe quoi. Muwaache na amani. Sijui wazee kule wanaosemekana hey, wao hawakusoma, hawa wasome nini? Wasome kitu gani? Wasome kitu gani? Ikiwa ni lugha yake anaongea lugha yake, mnapenda nini? Mais soyons sérieux. Mambo ya ukoloni ndugu zangu lazima tuanze kuyafuta. Tuyatoe kabisa. Maana huu si wakati tena huwa kukaa hivi hivi. No. Tuamke. Tumedanganywa vya kutosha na mzaliwa wa pili amekuja kwa ajili ya kutoka katika unafikiri ni nani njoo angefurukuta kabisa kwenye huu ukweli, aweza kujua ukweli ulio hivi? Nani? Kwa hii haya mafundisho ambayo walikuja kutufundisha hawa wazungu. Nani angefurukuta aweza kujua kwamba huu ndio ukweli? Lakini wakati unaposikia sema ni kama vile ni kweli, ni kweli. Ilikuwa ni kweli ambayo ilikuwa na ficha tu, tulikuwa tunajua. Sasa hii ni bahati ambayo umeipata, hii bahati ambayo hata wazee hasa wengine ambao wamekufa hapo nyuma yetu hawakuwahi. Labda wangetamani hata na wenyewe wasikie. Wewe ambaye kweli inakujia kwa wakati huu, unaona watu kama vile ambao wamekuja kama vile hana akili. Kuchunguza hauchunguzi, lakini unapousikia tu kitu unaanza kutusiana. Na unasema kwamba mimi ni Mkristo naenda Jumapili kanisani. Mimi Jumapili kanisani njoo unafanya kitu gani? N'importe quoi. Dini, dini, dini. What is it? Tulikuwemo, ilibadilisha kitu gani? Ilibadilisha nini? Nani ambaye anasema kwamba anaenda kila wakati ndani na anaona kwamba maisha yake yanabadilika, kwamba hatendi dhambi au mambo mengine? Nani? Tuambiane ukweli. Tunaenda kila wakati, lakini ni mambo yote ambayo ni ya ushirikina, mambo mengine yote ya kuuana, mambo mengine ni humo humo. Mekanisa uliambiwa kanisa ya Kristo hata nguvu za giza haziwezi zikabomoa. Lakini kanisa zetu, oh, kanisa zetu zimeharibika. Oh, kanisa imeharibika. Kanisa ya Mungu imeharibika. Kanisa ya Mungu gani ambayo imeharibika? Kanisa ambayo ni ya Luba inaweza kuharibika namna gani? Nani anaweza kaingia? Ikiwa nyinyi mna Kristo ndani yenu, inakuwa namna gani shetani anaingia? Wewe uko na Kristo ndani yako. Shetani ana nguvu kuliko Kristo. Alafu anakubomoa wewe ambao unaitwa kanisa n'importe quoi. Réveillez-vous. Simameni ndugu zangu, amkeni. Sio muda wa kulala tena huu. Sio muda wa kulala pana. No, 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 no. Hii kweli tutaitetea hadi mwisho. Kadiri Luba atakavyotuongoza hadi mwisho. Afadhali ukufe katika kweli kuliko kufa hivi kwa mambo mengine ya ovyo ovyo ambayo haina hata umuhimu. Tetea kweli, kufa katika kweli. Pana unaenda kufa kwa ajili ya kuiba, sijui ulishikwa ukoni wa mwanamke wa watu, unashikwa na mambo mengine. No, sasa n'importe quoi, achana hiyo mambo. Unauawa kwa sababu ya kweli, afadhali ni vizuri. Na hakuna mtu, hakuna nguvu yoyote ile ambayo itaweza chochote kile. Luba anayeishi tofauti na namna watu wanavyoishi, wanavyofikiria gisi alivyo yeye, atawachanganya walio wengi, na wengine wameshaanza kuchanganyikiwa zaidi. Wengine wanawoga, wanaogopa, ndio maana wanaanza kuangalia ni namna gani huyu mtoto tutaenda kummaliza, mtoto huyu tutaenda mimi nafikiri mimi mwenyewe. Hata mimi nitoweke wakati huu. Wengine wapo. Oh. Neno alikawi litaenda sehemu zozote. Lakini kitu cha muhimu ni kwamba ikiwa tutatoka humu, ikiwa mimi wa imani Mtimbwa nitoke katika dunia hii, na mimi niache nasema kwamba kweli na mimi nimeacha na iweka kabisa, nimeitangaza kama jinsi ilivyotakiwa. Nimeitangaza na mimi angalau nifariki, lakini niende niseme kwamba kweli kweli, ikiwa ni kweli ya Luba, na mimi nimeiongea kweli kweli, nimeonyesha watu pia jinsi mzaliwa wa pili Zouloula100 alivyokuja kutueleza. Hicho itakuwa kitu ambacho ni muhimu zaidi sana katika maisha.
Hata sehemu ambapo naenda kutulia, kupumzika, nitapumzika na amani zaidi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, msife uoga, msiwe na woga nyote ambao mnakubali ile neno, msiwe na woga hata kidogo ndugu zangu. Gombaneni, sio nguvu napiga hivi tu, lakini sio kama upigane ngumi. Nasema yani mugombane, hii ni kweli yenu. Historia ya Biblia kuanzia mwanzo hadi Ufunuo ni historia ya mtu mweusi ambaye mzungu alipenda kuibadilisha ili iwe ya kwake. Lakini Luba ni mwema, ndio maana mnakuja kuona mambo mengine ambayo yapo. Mimi ni mweusi, rangi yangu ni hivi. Mwe mnafikiri kwamba hayo mambo mmeyaona hivi kwa sababu ni kama vile labda unaweza kusema labda walisahau. No, Luba hakupenda vitu vyote wavitoe hivyo, kubaki baki kidogo kidogo ya vitu. Na mambo mengine wanajichanganya, wanabadilisha huku, hawajui namna gani walibadilisha huku, wanakuja kuandika huku. Sasa watu sisi tunakuja wakati huu mnaonyesha kwamba angalia hapa wameandika sasa. Angalia. No, Biblia ni neno la Mungu, hakuwaki makosa. Hivyo tu ndio kisa walikuja kuwafundisha. N'importe kwamba turudi kwenye mada yetu. Kwa hiyo Kristo walipigwa kama gisi Isaya alivyoona, na hicho kipindi watu walimuona kwamba Kristo yeye kwao, kwa mujibu wao, hakuwa anafaa, hakuwa na sura nzuri, hakuwapendeza, hakuwavutia. Kwa sababu alikuwa nini? Kwa sababu alikuwa mweusi. Na kipindi hicho walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wakiwaonea, yani sio kuonea, walikuwa wanawadharau weusi zaidi sana. Na huu dharau, nani hiyo dharau ilitokea namna gani? Kwa sababu sisi ndio warisi wa dunia. Hizi ndio taifa la Luba. Wanajua hivyo, wanajua. Na ili kuonyesha kweli kweli hiyo hali ya dharau ya watu weusi ilianza hicho kipindi, hayo mambo yalikuwepo tu. Tunaenda kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura yake ya kwanza mstari wa 5 hadi 6. Tunaanza kwanza mstari wa 5. Inasema, enyi wanawake wa Yerusalemu, mimi ni mweusi na ninapendeza. Loba, huyu ni mwanamke ambaye ni mweusi wa Yerusalemu. Anasema kwamba yeye ni mzuri tena anapendeza. Lakini sasa muangalie namna gani walivyokuja kubadilisha historia yake huyu mwanamke ambaye anasema yeye ni mweusi. Muangalie sasa namna gani gisi walivyowaonyesha kweli kweli kwamba walikuwa hawapendi rangi nyeusi. Wanasema kwamba kwenye mstari wa 6, msinishangae kwa sababu ni mweusi, maana jua limenichoma. Tunasimama hapa moja kwa moja, napenda kuonyesha kwamba huyu mwanamke ambaye alikuwa anaongea hapa, kwa mujibu wa maandiko, kwa mujibu wa hao wanaojiita kwamba ni Wayahudi, kwa mujibu wa hao wanaojiita kwamba ni Wakristo, wanakuja kutuonyesha kwamba kweli kweli kwamba huyu mwanamke huyu alikuwa mzungu. Ndivyo wanavyosema, ndivyo wanavyopenda kuonyesha, japokuwa kwenye mstari wa 5 anasema kwamba yeye ni mweusi, lakini kwenye mstari wa 6 inapenda kuonyesha kwamba huyu mwanamke alikuwa mzungu, lakini kutokana na jua kwamba kwa sababu jua lilimchoma akawa mweusi. Hivi amuone kwamba hivi ni wapi lini mzungu kwa sababu ya jua limchoma, hata kuwe sijui jua la degree 700 aidha sijui 70 aidha mnanga, kitu ambacho hakiwezi kawezekana. Hata kuwe jua ambalo ni la nyuzi joto mnasema namna gani 70 aidha 55 50, mzungu hawezi kugeuka kuwa mweusi. Never. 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 Anaweza okay, tuseme mzungu ambaye amezaliwa huko barani Afrika anaweza kawa kidogo kama vile wanasema brown kidogo, sio kwamba hii rangi yangu aza, no. Mzungu hata pigwa na jua namna gani, kila wakati muwe mnampiga kwenye mumwe kwenye jua, hawezi kuwa mweusi hata afanye kitu gani. Sasa huyu mwanamke anasema hapa yeye alikuwa mweusi. Kwenye mstari wa 6 wanakuja kusema kwamba ni jua lililosababisha yeye anakuwa mweusi, ili kupenda kuonyesha kwamba huyu mwanamke kwamba hakuwa mweusi, ni kupenda kudhalilisha tu ile rangi ya mtu mweusi ili kuiona kwamba haiko muhimu. Ndugu zangu, hii ni dharau hii. Mnaona? Na hicho ndio kitu ambacho walichokifanya. Maana unaposoma, unapoendelea kwenye mstari wa 6, wanakuonyesha kwamba familia ya huyu binti ilimkasirikia. Ilimkasirikia kwa sababu ya nini? Ilimkasirikia kwa sababu kwa mujibu wao alibadilika rangi. Na wakati alipobadilika rangi akawa mweusi, kwa mujibu wao uzuri wake ulitoka. Na hivyo kama gisi uzuri ulitoka, yani hakupendeza tena, hakukuwa muhimu tena katika familia yao kwa sababu aligeuka kuwa mweusi.
Ni kupenda kuonyesha kama jinsi tulivyosoma kule kwa Yeremia, kwa Isaya, kwamba ndivyo walivyomuona Kristo, kwamba yeye hapendezi, yani hawamfurahishi kwa sababu ni mweusi. Sijui kama mnaelewa hii. Hivi kwanza tujiulize, hao wanaosema kwamba mwanamke alikuwa ni mzungu akageuka kwa sababu ya jua alikuwa na wazazi nani, familia yake yote ikakasirika, ikajihisi vibaya sana, kwa nini amegeuka kwa mweusi. Sasa mimi nashangaa hivi hilo jua lililokuwa likiwaka lilikuwa likimuwakia tu huyu mwanamke, huyu msichana, akienda kushamba linaenda na yeye, akirudia nyumbani liko na yeye. Sasa hao ndugu zake walikuwa wapi? Maana tunajua kwamba jua likitoka linatokea watu wote. Sasa huyu mwanamke alikuwa wapi na ndugu zake walikuwa na, kwa nini ndugu zake nao pia hawakugeuka kwa weusi? Wao walikuwa wanajificha ndani ya nyumba. N'importe quoi. Kwa hiyo mnaposoma maandiko mnakuja kuona kwamba no, ya hapo walichemsha kweli kweli. Yaani hata kama, maana kuna vitu vingine unaweza ukasema uongo na watu wakafikiria labda ni ukweli. Lakini unaposoma hapa, kila mtu unaposikia kwamba unasoma unasema nao uongo ni wa kitoto. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo wanaweka ndani ya Biblia. Sasa unapoonyesha watu hivyo wanasema oh no, wewe ni antichrist unakuja kubadilisha maandiko. Mimi nabadilisha nini? Wenyewe ndio wamebadilisha. Mungu unaonyesha tu pale ambapo kosa lipo. Hakuna kitu kingine ambacho kinaongezwa. Sisi tunasoma sote, tutumie tu akili hata, si ndio? Wanasema kwamba alibadilika. Mzungu anaweza akabadilika kwa sababu ya jua. Amepigwa na jua, amekuwa mweusi. Hilo inaweza kawezekana. Nyinyi mnaosema kwamba Biblia ni neno la Mungu, mseme na je, inawezekana? No, jibu ni hapana. Kwa hiyo huyo mwanamke alikuwa tu ni mweusi, ingawa wabadilishe namna gani, waseme namna gani, lakini kuwa alikuwa tu ni mweusi. Ndio maana kitabu cha Isaya sura yake ya 53:2 inasema kama jinsi tulivyosoma, hakuwa na umbo wala sura ya kutupendeza, wala hakuwa na uzuri wowote wa kutuvutia. Kwa sababu alifanya nini? Kwa sababu alikuwa ni mweusi. Kwa hiyo Kristo aliyekuja miaka 2000 iliyopita ni wa uongo, ni mtoto wa shetani. Yes. Na imeandikwa wapi ndani ya Biblia? Sehemu ipi ambayo inasema kwamba mwanamke ule sijui alichukua kitambaa akaenda kumweka? Wapi? Wapi kumeandikwa? Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo huyo ni shetani ndugu zangu, huyo ni shetani aliyekuja kuwadanganya nini ndugu zangu, ili mkubali huyo Yesu mzungu ambaye ameletwa. Yesu mzungu kwamba yeye ni Mungu, kwamba yeye ndio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo moja kwa moja mnamwabudu huyo mtoto wa Ibilisi, mtoto wa shetani, agent wa shetani. Ndio mnaabudu Jesus. Oh, Jésus m'a sauvé. Mais il t'a sauvé avec quoi? Mais alikuokoa na kitu gani? Tangu pale ambapo amekuja kwamba amekuokoa, mbona unaishi katika dhambi tu? Hakuna mabadiliko ndani ya maisha yako. Lakini huyu anapokuja, unasikia kweli mambo ambayo ulikuwa unayatenda ambayo si mazuri, unaona yanaanza kubadilika. Ulikuwa unafanya hiki umeacha. Ulikuwa unafanya hiki loba. Titi, nakushukuru. Maana wewe ni mwema. Maana ukuu wako wazidi akili zetu. Nashukuru maana umetuletea mzaliwa wako wa pili. Asante Titi. Kitu ambacho mnaweza nikawaambia ni kwamba ndugu zangu, kiukweli mimi simdharau Kristo. Wala mimi sijawahi kumkana Kristo. Lakini mimi namkana huyu mzungu ambaye ni Kristo, ambaye mnasema kwamba ni mzungu aliyeletwa miaka 2000 iliyopita. Huyo ndio mimi namkana. Ila mimi najua kwamba Kristo wa kweli yupo, alikuwepo, alikuja, atarudi, lakini alikuwa ni mweusi. Na hata Danieli sura yake ya 7 mstari wa 9 inathibitisha hivyo kwamba alikuwa ni mweusi. Kwa sababu Danieli alipata hayo maono kwenye Danieli sura yake ya 7 mstari wa 9 inasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mzee wa siku ni Kristo. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Wanaanza sasa kuonyesha mambo ambayo alikuwa nayo.
Na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Na hiyo sufu safi, ndugu zangu, ni kama vile manyoa ya kondoo. Yaani alikuwa na nywele kama vile nywele za afro. Sasa kwa nini huyu wanakuja kuwaonyesha kwamba ni ana nywele ndefu, wakati Kristo mwenyewe alifanya kwamba Daniel apate kuona maono ya kuhusu yeye, na pamoja na hiyo akamwonyesha kwamba nywele zake zilikuwa namna gani na mavazi aliyokuwa nayo yalikuwa namna gani. Sasa wakati unapokuja kusema kwamba Kristo alikuwa ni mweusi, walio wengi wanakataa, wanasema hey, nendeni kule. Kwa nini? Kwa hiyo Danieli hakuona huyu Kristo wenu, Jesus wenu ambaye ana nywele ndefu. No, aliona ambaye ana nywele kama vile sufu safi, kama vile manyoya ya kondoo. Na ni mtu ni mweusi ndiye aliye na hizo nywele, ni mweusi. Kwa hiyo kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba hiyo picha ya huyo mnayeita kwamba ni Jesus, yani walichukua picha ya umoja ambaye alikuwa anaitwa Cesar Borgia. Huyu Cesar Borgia alikuwa mtoto wa Papa Alexandre kama wa sita. Alikuwa wa kijana wake. Huyu ndio alichukuliwa kama vile, alafu wakachukua hiyo picha yake, alafu wakamuweka sasa huyu ambaye mnayeona kila wakati, ambaye mmeabudu, ambaye nimewaonyesha hapa muda ambao umepita hapa kwenye kipindi cha kwanza. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba haya yote, mambo yote yalipangwa na Concile de Nicée, kwenye mkutano wa Nicée. Waliyapanga yote hayo. Walicheza kabisa mpira vizuri. Kwa hiyo huyu ambaye anajiita kwamba ni Borgia, Cesar Borgia, ndiye aliyechukua nafasi ya Mwenyezi Mungu mioyoni mwenu. Hicho ni kitu ambacho ni cha kulia sana. Na utawasikia hao weusi wasio hata na chembe ya akili. Ya akili mangu labda hii inaweza kaumiza. Akili ya kiroho. Wasio hata na chembe cha kiroho, aza akili za kiroho. Unapomwambia kwamba Kristo alikuwa ni mweusi, sasa inatusaidia nini? Inatusaidia nini yeye kuwa mweusi? Mimi sijaona maana yoyote kwa jinsi unavyoposti hapo kwamba alikuwa mweusi, sijaona umuhimu wake. Unajua kitu ambacho unachokiongea hivi? Unajua ni pepo gani ambayo inakusumbua, inakusukuma wewe uongee hivyo? Awe mweusi awe mzungu, haina umuhimu, ni imani tu ndio linalookoa. N'importe quoi. Imani ni nini? Imani ni kitu gani? Hivi ukiamini kwamba huyu Kristo wako au Jesus wako alikuwa ni mzungu, hilo ni imani gani? Si ni imani potovu? Sasa mtu anaposema kwamba alikuwa ni mweusi na kweli alikuwa ni mweusi na mnaonyeshwa ndani ya maandiko kwamba alikuwa ni mweusi, sasa ukiamini hivyo ni ubaya uko wapi? Sasa ukiamini kwamba Kristo yeye hakuwa mweusi, alikuwa mzungu, haujui kwamba umeshaenda wrong na unaweza ukapoteza ndani uzima wa milele. Haujui hivyo? Mimi sijasema kwamba rangi inaweza ikaokoa, no, lakini unatakiwa kujua kwamba alikuwa hivi. Usikatae kusema kwamba no, sio hivyo. Na aiza kusema kwamba awe mweusi awe mzungu, rangi haiko muhimu. Wewe usitwa avec quelle autorité? Na then unaongea hayo mambo kwa uweza upi? Luba ameumba, ametayarisha mwili kwa ajili ya mwanae, na kila mwili una rangi. Luba akampatia rangi, yani mtoto wake akaingia kwenye envelope nyeusi. Wewe unakuja kusema kwamba rangi si muhimu. Wewe unaona kwamba una akili sana kuliko hata Mungu. Haujui ni kitu gani ambacho unakisema. Mambo ambayo Isaya mwenyewe ameonyeshwa. Huyu Kristo huyu ambaye ni Jokisapi alihakikisha kwamba aone hayo mambo ambayo yatamtokea, jinsi atakavyopigwa, jinsi atakavyoteswa. Sasa wazungu wanakuja kubadilisha, wanaweka mzungu.
Sasa hao weusi ambao ni watumwa wa dhambi, watumwa wa kiroho, watumwa wa akili, wanakuja kusema kwamba sio muhimu. Unabii ambao Roho Mtakatifu pia alimuonyesha nani? Alimpatia pia Danieli. Danieli aliona maono, akaona mzee wa siku, mzee wa kale, ana nywele ambazo ni za afro. Sasa kwa nini jiulize kwanza, ikiwa imani tu ndio ninaokoa, kwa nini walienda kumuonyesha hivi vyote? Wewe unasema kwamba si muhimu kujua hivyo. Oh. Ndugu zangu, yeah. Ikiwa imani linaokoa tu, basi hata maono msingelikuwa mnayaona. Maana unaweza ukaamini, kuamini ni kuamini, yani unaamini kitu ambacho haukioni. Ni kuwa na uhakika ya kitu ambacho hauna, lakini ni kama vile uko nacho lakini hauna. Hiyo ndio imani. Sasa kwa nini mnaonyeshwa mambo mengine? Kwa nini mnaonyeshwa? Wakati kwamba oh, sio muhimu. Wengine watakuja kusema kwamba oh, sijui Kristo alikuwa metisi, sijui alikuwa nani Mwarabu, alikuwa nani. No, mais soyons sérieux. Kwa sababu wengine kumrazi wengine watasema kwamba hiyo nywele za kujikunja hata Waarabu wanakuaga na hizo nywele na vingine, kwa hiyo Kristo anaweza kuwa Mwarabu tu na wengine. Tutafika. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake 23 mstari wa 2 inasema hivi: na wanaharamu na mwanaharamu yeyote wala mzawa wake hata kizazi cha 10 haruhusiwi kuingia katika kusanyiko la watu wa Mwenyezi Mungu. Unajua maana ya mwanaharamu? Kwa mujibu wako utasema mwanaharamu ni yule mtoto ambaye amezaliwa katika ndoa ambayo sio katika mapenzi ya Mungu, si ndio? Hiyo ndio tafsiri ya nyinyi wanadamu. Katika maandiko ni tofauti. Unaposikia mwanadamu ni yule ambaye amezaliwa katika uhusiano za mtoto ambaye amekuja katika uzao wa malaika za shetani na wanawake weusi. Huyu ni mwanaharamu. Mwanaharamu ukipenda kuelewa vizuri tena ni yule ambaye si wa rangi nyeusi. Sio kwamba na watukana, huu ndio ukweli ambao upo. Ndio maana mwanaharamu. Wa rangi nyingine yote ambayo tofauti na mweusi ndio mwanaharamu ndani ya Biblia. Ili kudhibitisha haya ninayosoma kwenye Kumbukumbu la Torati, twende kwenye tafsiri ya Kifaransa. Bible des Peuples, Deutéronome 23:3 inasema les métis, na métis ni wanani? Wametisi si ni uzao ambao umezaliwa mweusi na mzungu. Wametisi wakaonekana. Na hata wazungu wao ni wametisi, kwa sababu wazungu ili kuonekana, wa malaika za shetani walikuja kutembea na wanawake weusi, wazungu wakaonekana. Ni umetisi, ni wametisi wote pia. Les métis non plus n'entrera pas dans la communauté de Yahvé, kama kisa wanavyosema Yahvé, lakini demon, même à la 10e génération, il est exclu de la communauté de Yahvé. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba wametisi rangi zingine hawakuwa wanaruhusiwa kuingia hadi kwenye kizazi chao cha 10. Sasa unajua kizazi cha 10 ni hadi lini? Ikiwa mjue mambo ndugu zangu, kaeni chini mpate kuelewa vizuri. Sasa Loba ataenda kumtuma mtoto wake kwenye mwili ambao wazazi wake na watoto wao wenyewe wanaambiwa kwamba hawawezi wakakusanyika na taifa la Mwenyezi Mungu hadi kwenye kizazi chao cha 10. Sasa hicho kizazi cha 10 ni lini? Je, imeisha za bado haijaisha? Na mimi sitawaambia. Sitawaambia. Nitawaambia wale ambao wanafuata haya mafundisho, wataniandikia. Yeyote ambaye anapenda nitamwandikia, nitawaambia ikiwa hicho kizazi cha 10 kimeisha malizika aidha bado. Kwa sababu sio siri zote ambazo tutaenda kuziwekaweka hivi kwa watu wengine ambao wanaona kama watu wanaongea tu hivi hivi ni kama labda watu wanafanya mambo ya upumbavu. No. Kwa hiyo ndugu zangu nyinyi mnaosikiliza, mkipenda kujua kweli kweli, je, imani hicho kizazi cha, na labda nimeshawahi kuongea kwenye mavideo zingine, mnaweza mkachunguza, inawezekana. Naweza nikawaandikia. Nitawaandikia ya ikiwa kimeshapita haiza namna gani.
Sasa Luba atume mtoto wake mwanae akuje kuingia kwenye hiyo rangi ambayo yenyewe yeye ananiona kwamba ni laana, ni wana haramu. Yaani ni wana ambao wamezaliwa pasipo mapenzi yake Luba, ndio wana haramu. Yaani sio mapenzi ya Luba au watoto kuja, lakini mapenzi ya Ibilisi, mapenzi ya shetani ambaye malaika zake walikuja kuzaa, rangi zingine zikaonekana. Na ndio maana wanaitwa wanaharamu. Sio kwamba ni tusi, kwamba ni mimi, ndivyo maandiko yanavyosema. Sasa Luba mwili wenyewe wa mzungu ni mwili ambao yani kuhusiana na hii hali ya dunia haviendani. Sio kwamba ni tusi, ni kweli. Kukiwa jua sana tatizo, kukiwa baridi sana tatizo. Mzungu anabadilika hali zote. Akikasirika anakuwa na rangi nyingine, akiwa na furaha sana anakuwa na rangi nyingine, akifariki anageuka rangi nyingine. Hii nawaambia ni kweli. Akifariki anakuwa grace, anakuwa majivu. Akikasirika ni rangi nyingine, akiwa amefurahi ni rangi nyingine, kukiwa joto sana ni rangi nyingine, kukiwa baridi sana ni rangi nyingine, anakuwa hata green. Vyote vipo. Mimi nasema ni ukweli. Lakini mweusi kuwe joto ni weusi tu, kuwe baridi mweusi tu, akasirike ni mweusi tu, afurahi ni mweusi tu, afariki ni mweusi tu. Sasa ndio mtafikiri kwamba labda Luba ni nani? Kukiwa jua sana yeye yuko pale ngangari. Sasa Luba afanye tu akuje kuingiza mtoto wake kwenye ngozi ambayo ni laana mwenyewe, ni laana. Alafu aweze kuingiza mtoto wake kwenye hiyo rangi. Hivi mnafikiri kitu gani? Haya mambo tunayoongea sio kwamba tunaenda kwa ajili ya kuonyesha kwamba labda kabila fulani iwe juu, au rangi fulani iwe juu kuliko nyingine. No, hii ni ukweli, huu ni ukweli ambao tunapenda kuweka. Lakini sasa tatizo sisi weusi, mtu akianza kusema ukweli kama huu, yeye ndio anaonekana kwamba labda yeye ni racist, yani ni mbaguzi. No, sio ubaguzi, ni ukweli. Mnatakiwa kujua ukweli. Maana kitabu cha Yohana 8:32 sema utajua kweli nawe kweli itaweka huru. Kweli itawaweka huru. Mnatakiwa kujua ukweli, ndio kitu cha muhimu. Na huu ndio ukweli ambao mnaambiwa. Ndivyo ilivyo. Ndio maana utakuta kuona kwamba kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 41, kumradhi, 41, Kristo anaongea na nani? Kristo alikuwa, yani huyu ni Kristo wa kweli. Alikuwa akiongea, alikuwa anafanya mazungumzo na wale wengine wanadamu wenye rangi nyingine tofauti na yeye. Yaani walikuwa wametisi na wazungu. Alikuwa anafanya mazungumzo nao. Yaani mazungumzo unaweza mkayasoma vizuri kuanzia kwanza kwenye Yohana 8:32 unashuka sasa hapa ni 41 wanasemaje? Nyinyi mnafanya mambo yale yale aliyoyafanya baba yenu. Wakati Kristo alipowaambia hivyo, wao walielewa moja kwa moja ni kitu gani ambacho Kristo anapenda kumaanisha. Ni kitu gani huyu baba ni baba wa namna gani? Walielewa mapema, ndio wakamwambia namna gani. Wao wakamwambia sisi si watoto haramu. Jiulize kwa nini wanamwambia Kristo kwamba sisi si watoto haramu. Waliulize kwa nini? Mwe unaofikiri kwamba labda mtoto haramu katika Biblia kwamba ni walizaliwa pasipo mapenzi ya Mungu, no. Nani yani ni okay, ni ndoa aidha ni mtoto ambaye amezaliwa kwenye ndoa ambayo Mwenyezi Mungu, no, sio hivyo. Wao walijua ni wapi ambapo Kristo aliwapeleka. Nao wakasema kwamba sisi si watoto haramu. Lakini unaposoma maandiko, unapoendelea kushuka vizuri, Kristo alionyesha kwamba ni wana wa Ibilisi. Unaweza ukashuka kusoma hapo. Alionyesha kwamba nyinyi ni uzao wa shetani. Sasa wakati Kristo anaposema hivi inaonekana ni kawaida, lakini ikiwa ni sisi ndio tunasoma kama jinsi ilivyosema, inaonekana kama vile sisi ndio wabaguzi. Na Kristo aliwaambia kwamba nyinyi si wana wa Mungu. Nyinyi ni uzao wa Ibilisi, wa shetani. Si hata kitabu cha Ufunuo 2:9 3:9 pia. Si Kristo anaonyesha, anawaambia hivyo wao wanaojiita kuwa ni Wayahudi. Ndio maana kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 11 inasema hivi: Yuda ametenda kwa hiari na chukizo limetendeka katika Israeli na katika Yerusalemu. Maana Yuda ameunajisi utakatifu wa Bwana aupendao. Alifanya nini? Naye amemuoa binti ya Mungu mgeni. Binti ya Mungu mgeni ni nani? Jiulize, binti ya Mungu mgeni. Mungu mgeni. Yaani huyu si Mungu wa kweli. Yaani ni Mungu mgeni, na Mungu mgeni atakuwa ni malaika. Atakuwa ni malaika. Anaweza kuwa sasa malaika Wa shetani, aidha malaika ambaye ni wa Mungu. Shetani hakuumba malaika, nasema malaika yule ambaye aidha wale malaika ambao walishuka pamoja na shetani, ndio namaanisha. Kwa hiyo Yuda alienda kuoa binti wa malaika. Yani alioa mwanamke wa rangi nyingine ambaye yani ni oh, Luba. Hosea sura yake ya 5 mstari wa 7 inasema, wametenda kwa hila juu ya Bwana, maana wamewazaa wana wageni. Wamewazaa wana wageni. Wanaposema wamewazaa wana wageni ndani ya Biblia, maana yake wamewazaa wana ambao wako tofauti na weusi, ndio wana wageni. Maana mweusi ndio mrisi wa dunia hii, wengine ni wageni. Sijui kama itaeleweka namna gani kwa weusi ambao wanaopenda kukataa ukweli ambao Loba amekuja kuwapatia kupitia mzaliwa wa pili. Ikiwa mjaelewa kwamba Biblia hii mlio nao kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo kwamba ni historia ya mtu mweusi, utasoma Biblia hautaelewa ngo. Ninawaambia. Lakini wakati utapoelewa kwamba Biblia ni historia yetu sisi watu weusi, utaanza kusoma kila kitu, utakuwa serious. Na unaposoma mambo unaanza kuelewa. Yeah. Ndio maana wakati unaposoma, kwa sababu wakati unaposoma Biblia wewe ulikuwa unasoma kama vile historia ya watu wengine, lakini hii ni historia ya kwako. Na unapoiweka kabisa, unaposikia pale wana wa Israeli, unajua kwamba ni sisi weusi hao. Unakuja kusoma historia jinsi ilivyo, je, ndio kisi tulifanya hivyo, unaelewa. Lakini unaposikia wana wa Israeli, unaona wale ambao wako Palestina ni waongo wale, ndugu zangu, ni waongo wale walikuwa pale katika mwaka wa 1946 kulikuwa bado Israeli ilikuwa bado haijakuwepo pale. Kufika 47 sasa, baada ya vita vya pili ya dunia 1947, ndio wakafanya nini? Umoja wa Mataifa ukawaundia nafasi. Na niliwaambia kwamba walikuwa wanapangilia nafasi tatu, wachague moja. Uganda ilikuwemo. Wangeliwekwa pale Uganda pale ikiwa mjue historia. Lakini basingeruhusu tu. Wasingelivamia ile bara la Afrika. Lakini walikuwa kwenye mpango wao, nani Uganda ilikuwa. Aidha waweke Uganda, aidha wanyang'anye wao Palestina ambao wako pale. Lakini nafikiri labda sijui kitu ambacho kilisababisha wao wasiingie pale Uganda. Unaona kama mambo sasa, na ndio maana mnaona vita, hao wote wa Kristo hao wamekuja kufundishwa kwamba vile vita ambavyo viko pale kwamba hao ni Waislamu na Ukristo. Mtaona kweli kweli, yani hao wa Palestini hawa ni Waislamu, wamekuja kuchukua nafasi ya taifa la Mungu. Taifa la Mungu gani? Hiyo taifa lenu ambalo Israeli lile. Ile fasi ile ni fasi ya Wapalestini, ikiwa mjui. Ni fasi ya Wapalestini. Hao wazungu ambao wako pale wanaojiita Wayahudi wanatoka huku Ulaya huku magharibi huku wako kazi huku. Ndio wamepelekwa pale. Wameundwa hapo, ndio wameenda hapo. Ikiwa mjui ukweli. Wale ambao wanaweza kusemekana kwamba ni wenyeji, wenye sehemu ni Wapalestini. Lakini hata Wapalestini pia sio wenyeji, maana hapo kote weusi ndio walikuwepo. Na ndio maana utakuja kuona Waeritrea wanajaa pale kwa sababu walikuwa wanajaa hapo. Lakini unaposema kati ya Wapalestini na wao wanaojiita Wayahudi, ni Wapalestini ndio wenyeji. Lakini kwenye mafundisho tunaambiwa muombee taifa la Israeli. Mtaona kwamba msikiti utajengwa, ukijengwa kwa ndio mataifa. Yaani hapo ndio utaona mwana wa mtu na mtakaa, mtachoka, mtaangalia pale ngo. Israeli gani? N'importe quoi. Watu wasiojua hata wenyewe kwanza wanamkana, wamjui Kristo. Waulize hawamjui ngo. Wanaomkamata ni hao wazungu ndio wanaleta, ndio walioleta. Amezaliwa kule Palestini, lakini wazungu wanamtoa huku wanamleta kule. Hamuoni kwamba kuna mambo hayaendi vizuri? Jiulizeni vizuri, wao wanani Wayahudi na hao Wakristo hawaelewani. Lakini jiulizeni kwa nini agano zao zote zinapatikana wameziweka ndani ya Biblia moja. Agano la Kale ndio la Wayahudi na Agano Jipya ndio la Wakristo. Lakini wote hawaelewani, lakini tena wamekubali waweke Biblia iwe moja na agano zote ziwe pamoja ili wawachanganye akili. Wamechukua historia yenu, wamekuja kubadilisha, alafu wanakuja kuwaletea na nyinyi mnaanza kukubali, oh, nyinyi mnajua Mungu na nyinyi ndio walimu.
Mweusi anayefundishwa na mzungu ni kufuru mbele ya Luba. Hii nasema na kaza mwenye nani maneno. Maana mzungu hana haja. Hawezi, anapaswa kukaa chini afundishwe na mtu mweusi. Hivyo ndivyo ilivyo tu. Maana atakufundisha kitu gani? Wewe unastahili kuwa Mungu ndani ya dunia hii. Wewe ni Mungu katika dunia hii. Yeyote anayekubali Kristo wa kweli, anayekubali Luba, anayefanya matendo ni Mungu hapa. Hata Luba alimpatia kwa mujibu, ingawa nani utumwa wa kufanyika Misri, lakini Luba alimwambia hey, utakuwa Mungu. Musa. Wapendwa, haya mambo yote mnatakiwa kuyajua. Kwa hiyo wamezaa, wamechanganya. Ndio maana kitabu cha Mathayo sura yake 24:5 nasema, maana wengi watatokea wakisema kila mmoja kwamba yeye ndiye Kristo, nao watawapotosha watu wengi. Huyo aliyekuja miaka 2000 iliyopita ni mmoja wao, yani mtoto wa Ibilisi kabisa, tena kwa herufi kubwa. Yes, kwa herufi kubwa kabisa, mtoto wa Ibilisi kwa herufi kubwa. Ndio maana utakuja wamekuja wamebadilisha Injili. Wanawaambia kwamba yeyote asiyekubali kwamba Kristo aweza huyu Yesu aweza Jesus sio Kristo, eti ni mpinga Kristo, n'importe quoi. Nanyi mnakubali, mnakia Jesus, oh Jesus m'a sauvé, mnaimba kwenye comedy sijui manani ma DVD, mnaenda kule, oh Yesu, oh Jesus, I love you, I need you, oh I love you me, yeah, nendeni kule. Wapi na wapi mzungu na mweusi? Unategemea kwamba huyu ndio mkombozi wetu, mzungu anakuja kumkomboa mweusi, n'importe quoi. Mais ça c'est très honteux ça. Mais ni aibu ndugu zangu. Mais okay, wengine wanasema ya imani wewe unafanya usi ulikuwemo. Okay, ni kweli. Lakini mimi nasema hivi kwa wale wanaopinga. Mimi kwa wale ambao wanaelewa, wanauliza hizo wako na maswali mengine ni kawaida. Hakuna shida. Mimi nasema kwa wale ambao wanapinga, kwa sababu kuna wengine ambao wananiandikia, wananitusi, wananiambia hivyo na vingine. Ndio hao ndio nasema. Lakini kwa wale ambao wangali bado na mashaka lakini wanachunguza, bon, c'est bien, ni vizuri. Kuchunguza sio vibaya. Na kuuliza sio ujinga. Walibadilisha mambo yaliyo ya kutosha sana ndugu zangu. Mkutano wa Nise huko ulifanya kazi kweli kweli. Sao tayari hata ubongo wa mtu mweusi haupo tena wa kufikiria, aweza kuwa hata na roho ya utambuzi, aweza kuwa hata na Roho Mtakatifu, hakuna. Alafu unakuja kusema kwamba mzaliwa wa pili kwamba ni mpinga Kristo, kwamba sisi sote hapa ni wapinga Kristo. Mi? Huyu Jise, huyu Yesu wenu huyu ambaye nimeonyesha hapa, ndiye aliyekuwa, ndio tayari ameshakuwa Mungu ndani ya mioyo yenu. Huyu ndio mnaweka. Oh, nyinyi ndio wa kwanza kudownload. Mkiangalia kwenye mapicha za Facebook zote, watu wanaweka huyu Jesus my Lord, na wanaweka picha pamoja. Oh Jesus my Lord. Hatari ndugu zangu. Kwa hiyo mnakuja kujaribu na mnajaribu kusema kwamba Mwenyezi Mungu ambaye ni Luba kwamba alishuka duniani akachukua mwili wa huyu mzungu akaweka kwenye msalaba kwa mujibu wenu. Hiyo ni kufuru sana mbele za Luba. Ni kufuru. Abomination. Munipatie andiko lolote lile ambalo linasema ndani ya Biblia yenu kwamba Kristo anasema yeye ni Mungu. Mtatoa kwamba sijui Yohana sijui 10:30, mimi na Baba tu mmoja. Ndio maana yake nini? Oh yeah, Kristo amekuwa ni Mungu. N'importe quoi. Huyo huyo Kristo anasema katika kitabu cha Yohana sura yake ya 17:22 anasema kwamba nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao pia, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Ina maana wakati alipowapatia wanafunzi utukufu wawe kitu kimoja, inamaanisha kwamba ikiwa mimi ndugu yako hapa Imani na wewe unayenisikiliza na sote tunaamini tumepewa utukufu, yani wewe umeshakuwa mimi, mimi nimekuwa wewe. N'importe quoi. Hamuelewi hata maandiko. Kristo mwenyewe anasema mimi naenda kwa Baba kwa sababu Baba ni mkuu kuliko mimi. Kwamba yeye tena ndio Baba. Lakini ndugu zangu, naweza nikasema kwamba msihuzunike. Haijalishi rangi ulio nayo, huenda video hii huenda imekuumiza, Sasa ndugu ambao walio na rangi tofauti na hii ya kwangu, labda hii video hii labda inaweza labda imewakwaza, imewaumiza. Lakini naweza kusema kwamba msiumie na isiwaumize, maana Luba anawapenda pia. Luba anapenda wanadamu wote wa dunia, bali hapendi matendo yao na uongo ambao wanaopendelea zaidi. Hicho ndio kitu ambacho Luba anachukia. Kwa sababu maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 12 kwamba wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwafanya kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo mkimpokea na kumkubali Luba, hata nyinyi pia mko taifa lake. Kwa hiyo nimefanya video hii ili kuweka kila kitu nafasi yake, ili watu wajue kwamba yule aliyekuja miaka 2000 iliyopita kwamba ni mkutano wa Nisei uliomuunda, uliomtayarisha ili kuwadanganya watu, zaidi sana watu weusi, na baadaye ulimwengu wote mzima. Na kweli wamefaulu kwa asilimia kubwa sana. Maana shetani aliweka pepo nyuma ya huyu mtu, hiyo picha ambayo mnaiona kila wakati ya huyo Yesu wenu Jesus, kwa sababu kwa muda huu amekuwa ni Mungu ndani ya mioyo yenu. Maana ni yeye ndio Mungu Baba, ndio Mungu Mwana na ndio Mungu Roho Mtakatifu. Na kitabu cha Kutoka 20 anasema kwamba mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi tu. Lakini huyu anayejiita Jesus as a Jesus, as a Yesu, amechukua nafasi hiyo ya Luba, mnaanza kumwabudu. Kwa hiyo nawaambia mtaenda kujuta baadaye. Mtaenda kujuta ndugu zangu. Maana ni laana zaidi sana. Tena ni laana milele kujaribu kuhusisha aweza kumlinganisha Luba ambaye ni muumba na kiumbe. Ni kufuru sana ndugu zangu. Kwa hiyo redeeni, rudieni vizuri kwa Luba. Maana shetani amewadanganya vya kutosha. Lakini kila kitu kinatakiwa kuwa na mwanzo na mwisho wake. Huu ni muda wa kurudi kwa Baba. Msifikiri labda mnaenda kanisani kwamba mnaenda kwa Baba. No. Luba haiko kanisani huko. Na kweli sio kwamba usome Biblia ili ujue kweli. Kweli iko ndani ya nafsi yako. Hapana nafsi, roho yako. Kweli Luba ameiweka hata kwenye mazingira. Ukiangalia mazingira wanakuambia kwamba hata mazingira yenyewe haiwafunzi. Yaani inamaanisha kwamba mazingira pia inaweza ikawafundisha. Unapoangalia mimi, unamwangalia mzungu, tayari yeye mazingira yanaweza kukufundisha tu. Sijui kama mnaelewa kwenye ninakoenda. Kwa hiyo sijasema kwamba rangi ya Kristo ndiyo itakayowaokoa, hapana. Bali ni vizuri kujua kweli. Maana unapojua kweli, hiyo kweli itakuweka uhuru. Maana ukikataa rangi ya Kristo kwamba hakuwa mweusi, mfano, moja kwa moja utakubali huyu Jesus huyu ambaye ni mzungu. Na unapokubali huyu Jesus, kila kitu, historia yote ambayo inazunguka nyuma ya huyo Jesus utaikubali pia. Na unapoikubali, unampinga moja kwa moja nabii Isaya. Unapinga maono aliyoyaona Daniel kuhusiana na Kristo wa kweli. Kwa hiyo namalizia hapa. Luba anaendelea kuabudiwa tena. Ainsi soit-il.